Ben, mambo vipi mzee?
Poa poa mzee, kama kawa.
Kama kawa, tumeona leo umekuja kwenye workshop ya dancing ya Emanuel. Huu taratibu kwa Bongo haujazoeleka na tumeonekana unamsapoti. Vipi unaweza ukazungumziaje hii?
Kwanza Emanuel ni kama bro, yani Emanuel ni mshikaji, umeona tunasapotiana vitu vingi. Hata mwaka jana pia nilikuwa kule Frankfurt kwenye show ambayo ilikuwa na watu kama 15,000, nimeweka hadi YouTube. Yeye ndo alinirecommend na yeye alikuwepo kwenye management ya watu waliokuwa wanaandaa hiyo show. Kwa hiyo hivyo yani ana support pia mziki wa Tanzania, ana support wasanii wa nyumbani. Kama unaona pia kwenye page zake ana share sana kazi za watu, hata watu wengine, hata sio Ben Pol tu. Kwa hiyo anapokuwa anataka kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya vijana, kuwapa training ya bure, kuwapa tips za kucheza, kuwapa historia yake kidogo, jinsi alivyoanza na nini, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinahitaji kusapotiwa.
Okay. Pia tumekuona uko naye karibu sana Bwana Emanuel na ameshafanya naye kazi kama mbili tatu hivi. Pengine kuna mwendelezo wa kufanya kazi zaidi.
Of course kuna mwendelezo, kwa sababu kwanza unajua kazi yoyote mkiwa mna chemistry nzuri inakuwa poa zaidi. Kwa mimi na Emanuel tuna chemistry nzuri, tunaongea vitu vingi sana hata nje ya muziki. Umeona, familia, malengo. Kwa hiyo yani kuna mianya mingi ya kufanya kazi pamoja sana yani.
Tumekuona zaidi na Ben Pol, yani mmekuwa kama washikaji sana. Pengine kuna muunganiko kwa ajili ya kufanya kazi zaidi mkiwa wawili.
Unajua kwanza kwa nini nafanya kazi na Ben Pol? Unajua Ben Pol tuonana for 3 years, so pale tumeonana kama tuko kweli rafiki. Unajua kama unampa mtu nguvu alafu upati something hata kidogo, hata asante, utasikia kama okay, it's okay, lakini unaona kama huyo mtu labda anataka kuchukua kazi zako au kupeleka nani nguvu. Mimi naona kwa Ben Pol na mimi tuko pamoja sana, kwa sababu mimi namsaidia Ben Pol, yeye ananisaidia back. Ndo hivyo hivyo. Hiyo ni kitu ni vizuri sana. Mimi nasema kwa pia new artist, kwa everybody, kitu kama unataka kuingia kwenye industry ya music au dance au kila kitu, hata kwenye maisha, usisahau nani amekusaidia, usisahau nani umeanza, yeah, wapi umeanza, yeah? Don't forget this. Hiyo ni important sana. Pia hiyo bibi yangu amesema hivyo, usisahau wapi umezaliwa, wapi ngozi yako, damu yako imetoka, ndo hapa Tanzania. Ndo maana lazima nikuja hapa mara nyingi, lazima nifuate hivyo. Ingekuwa sio vizuri kama nasema niko Ulaya, kila kitu poa na dance school vizuri, watu wengi, alafu na ringa ringa. Hapana, hamna kuringa, kwa sababu hiyo nasema asante Mungu, nashukuru Mungu, mimi ni nyeusi Mswahili, naenda Jerumani, nimepata hivi na dance school yangu, wazungu wanakuja kwenye dance school yangu. Hiyo ni bahati ya Mungu, pia ni kazi zangu nimefanya. Lakini hiyo pia lazima nijaribu kumpa yeye pia watu this idea.